Godbless Lema kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika kwamba napewa na kusoma taarifa kuwa natakiwa kuuawa. Nafikiri siogopi kwa sababu ninamjua Mwenyezi Mungu ninayemwamini na nazitumikia nguvu zake na uweza wake. Kikao kingine mtakachokaa na kupanga maumivu na mauti juu yangu. Baada ya kikao hicho mtaanza mazishi ya ndugu na jamaa zenu. Narudia, ninamjua Mwenyezi Mungu ninayemwamini, sitakufa, nitaishi niuone wema wake katika maisha yangu. Kutoka 14 mstari wa 14 unasema, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Kwa hiyo ndo hivyo, ameandika kwamba anapokea na kusoma taarifa kwamba anatakiwa kuuawa na kina nani, mimi sijui, lakini anachozungumza ni kwamba yeye haogopi kwa sababu anamjua Mungu ambaye anayemwamini na anazitumikia nguvu za Mungu wake na uweza pia wa Mungu uko juu yake. Kwa hiyo amewaambia kwamba kikao kingine watakachokana kupanga maumivu na mauti juu yake, basi baada ya kikao hicho yataanza mazishi ya ndugu na jamaa zao hao ambao wamemkalia kikao. Na akaongeza kwa kusema, anarudia, ninamjua Mwenyezi Mungu ninayemwamini, sitakufa, nitaishi niuone wema wake katika maisha yangu. Umeelewa vizuri. Na akaweka mstari wa Biblia hapo Kutoka 14:14 ambapo unasema Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Huyu anasema kwamba madaraka ni matamu kiasi hiki. Huyu anasema amina. Huyu anasema aisee. Huyu anasema kuliko Mungu kunipatia cheo au nafsi ambayo nitafikiria kumuua binadamu mwenzangu, huwa namuomba sana Mungu asinipatie nafasi hiyo kabisa. Wakiwa wanasema tangazeni siku ya maombi, tusali na tutoe sadaka. Mbona hawa viburi sala zetu zinajibiwa kabla ya mwezi huu kuisha. Tangazeni siku ya maombi ili ya mtangulizi wake yake kwake. Mbona ilo chapu? Tangazeni hata novena ya Rita Wakashia kwa siku 8 tu. Mheshimiwa Lema, hii kuendea hivi haisaidii. Wakiwa wanasema Mungu atakupigania na atawatunza wote wanaomwamini. Huyo amezungumza hivyo. Huyo anasema tunapaswa kuanza maombi ya kufunga. Mimi naanza kesho. Nimeona kabisa hizi platform za majukwaa haiwezekani kubadili mifumo miovu. Ni bora tukamwambia Mungu apigane yeye, ili kama wanataka kuwa hiyo nguvu waanze na Mungu mwenyewe. Wanasema tumwambie Dr. Mpango kuwa okay, sawa. Huyu anasema leo tutangaze siku ya maombolezo juu ya tunayotendewa, tuvae magauni na kujipaka majivu, tumlilie Mungu. Hakuna mwenye kudhulumu atakayebaki, kuanzia polisi wa mwisho hadi mtoa amri ya mwisho. Wanasema maliza na Kutoka 14 mpaka mstari wa 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia? Waambie wana wa Israeli waende mbele. Tunasonga mbele, haturudi nyuma. Wanasema kuongea maneno haya katikati ya kifo, ujasiri mkubwa, japo inauma sana kwa kweli. Mwenyezi Mungu akutie nguvu sana. Wanasema kaka, uwe na moyo mkuu kama nafsi yako inavyokushuhudia. Hakuna Mtanzania yoyote anayefurahishwa na haya yanayoendelea nchini kwa sasa. Dola inaongoza serikali. Ukatili umekuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba yule aliyedhani atageuza mambo, yeye ndiyo amegeuzwa na kupokwa mamlaka. Kwa hiyo ndo hivyo. So amezungumza hivyo Godbless Lema kwamba anapewa taarifa na kusoma kwamba anatakiwa kuuawa. Hii ndiyo taarifa ambayo ameandika kupitia ukurasa wake wa X. Mtazamo wako ni nini? Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.